Unahusu Eliya na Elisha wa Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili. Ulikuwa ni unabii wa siku za mwisho katika Injili ya Mataifa, Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5. Ujumbe ambao tunaendelea nao katika series ya tatu inasema Eliya na Elisha wa Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili ulikuwa ni mchoro wa Injili ya Mataifa kabla ya kuja kwa Yesu, mchoro wa Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5. Bila shaka kwa tuliona siku ile katika mahesabu namna gani michoro hii ilivyokuwepo na namna tulivyoona kwamba kuelekea siku hizi za mwisho ni lazima Eliya na Elisha, yani Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5 watatokea duniani kabla ya unyakuo wa kanisa. Walipata vizuri? Kwa tuliona katika haya mahesabu pasipo shaka yote kwamba Eliya awamu ya 4 alikuwa ni William Marion Branham, na Eliya awamu ya 5 bila shaka yote atatokea mojawapo ya siku hizi za mwisho, na ujumbe wake ni lazima uhubiriwe kutoka barani Afrika. Lazima utatokea barani Afrika bila shaka yote. Lazima uwe umetokea Afrika kuelekea katika mataifa yote ya ulimwengu kabla ya kuja kwa Yesu. Haya hayana budi yatatokea hivi sasa, pasipo shaka yote yatatokea. Kwa tuliona uthibitisho kwamba mchoro wa Eliya Mtishbi, na mchoro wa Elisha, ambaye Eliya Mtishbi alitokea, huduma yake ilikuwa kwenye Wafalme wa Kwanza, na Elisha mchoro wake ulikuwa kwenye Wafalme wa Pili. Haya yalichora au yalichorwa kuleta mahesabu ya siku za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu. Lazima Eliya awamu ya 4 atatokea. Na kwa nini Eliya awamu ya 4 kwa mfano wa Elisha Mtishbi? Na kwa nini Eliya awamu ya 5 kwa mfano wa Elisha? Eliya Mtishbi yeye anasimama kama Eliya awamu ya kwanza. Elisha ulikuwa ni mfano wa Eliya awamu ya pili. Barabara nzuri. Yohana Mbatizaji ulikuwa ni Eliya awamu ya tatu. William Marion Branham yeye alikuwa ni Eliya awamu ya 4. Huduma yake ilianza mwaka 1933 mpaka mwaka 1965. Mojawapo ya siku hizi huduma ya Eliya tena duniani itatokea, na hii huduma itatokea upande wa bara la Afrika kuelekea siku za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu. Sasa leo nataka tuone katika mahesabu kwa nini tunasema Eliya awamu ya 5 atatokea tena, atatokea barani Afrika katika mahesabu ya kiroho. Kwanza lazima tuthibitishe kwamba kanisa au nyakati za kanisa ziko saba bila shaka yote. Na siku ile tuliona bila shaka katika ile series ya pili, nyakati za kanisa ziko saba kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya pili na sura ya tatu. Yanatajwa makanisa saba. Kanisa la kwanza linatajwa kanisa la Efeso, kanisa la pili linaitwa kanisa la Smyrna, kanisa la tatu linaitwa kanisa la Pergamo, kanisa la nne linaitwa kanisa la Tiatira, kanisa la tano linaitwa kanisa la Sardi, kanisa la sita linaitwa kanisa la Philadelphia, na kanisa la saba linaitwa kanisa la Laodikia. Niliwaambia haya makanisa saba ilikuwa ni miji ambayo ilikuwepo ndani ya eneo kubwa zaidi, ilikuwa ndani ya Uturuki ya sasa. Kanisa la Efeso ilikuwa ndani ya Uturuki ya sasa. Kwa ramani ya kale ilikuwa ni yote hii ilikuwa chini ya dola ya Roma. Barabara nzuri. Lakini ni miji ambayo ilikuwa pale tunaita Mashariki ya Kati. Kwa eneo kubwa ilikuwa ni Uturuki. Efeso ilikuwa Uturuki, Smyrna ilikuwa Uturuki, barabara nzuri. Tiatira ilikuwa Uturuki ya sasa. Watu wengi mnanipata vizuri. Sardi ilikuwa Uturuki, Philadelphia ilikuwa Uturuki na Laodikia ilikuwa nini? Pergamo peke yake ndio ilikuwa ndani ya Ugiriki ya sasa. Watu wengi mnanipata vizuri. Kwa Mungu alitumia, kwa sababu niliwaambia Mungu ana sifa mashuhuri sana. Mungu huwa anatumia lugha ya maumbo kufunua mambo ya nini? Mambo ya roho. Watu wengi mnapata vizuri. Kwa hiyo hutumia lugha ya maumbo, anachora mahesabu yake ufunuo wa roho. Kama alivyofanya kwenye Agano la Kale, ilikuwa ni agano la maumbo. Mungu alitumia mahesabu yake kuchora mahesabu ya kiroho, ya kimaumbo, kuchora siri za rohoni.
Na alipokuja kwenye Agano Jipya akahamisha zile siri za maumbo kuzipeleka katika ufunuo wa Roho. Kwa hiyo wakati anachora nyakati za kanisa, Mungu yule yule ambaye ni Mungu wa mahesabu, umeelewa vizuri, alitumia hesabu zile zile, alitumia miji kabisa. Tufikirie mfano labda Efeso iko Tanzania, umeelewa vizuri, alafu Smyrna labda ni Kenya, umeelewa vizuri, Tiatira labda ni Rwanda, umeelewa vizuri, Pergamo labda tuchukulie ni Uganda, sawa eh? Na ile nzuri hapo. Sardi labda tuchukulie ni Kongo, sawa eh? Alafu unachukua kanisa la Philadelphia labda ni Afrika ya Kati. Alafu unachukua Laodikia labda unaweza kuweka Nigeria. Kwa hiyo ilikuwa ni miji kabisa pale Mashariki ya Kati. Kwa Mungu alichokifanya, alichora zile tabia zilizokuwa zinatokea ndani ya hiyo makanisa. Wateule wamepata vizuri. Kwa zile tabia Mungu akazichungulia katika ufunuo, akagundua kwamba hizi tabia zitatokea kwenye nyakati za saba za kanisa. Kwa hiyo akatumia ile michoro alafu akazianzisha wakati ule, katika ule wakati wa kwanza kabisa. Zile tabia zilianza kujitokeza ndani ya makanisa. Umepata vizuri? Ili kufunua hatua za nyakati saba za kanisa kabla ya kuja kwa Yesu. Ndio maana tukaona pasipo shaka yote kanisa la kwanza liliitwa kanisa la Efeso, na mjumbe wa kanisa la Efeso alikuwa Paulo. Umepata vizuri? Kanisa la pili lilikuwa ni kanisa la Smyrna. Kwa wale ambao hawakuwepo tulichora mpaka miaka. Umepata vizuri? Kanisa la Efeso linaaminika lilianza mwaka wa 53 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 170. Sawa eh? Baada ya hapo likatokea kanisa la Smyrna. Smyrna lilianza mwaka wa 170 mpaka mwaka wa 312. Kanisa la tatu liliitwa kanisa la Pergamo. Lilianza takribani mwaka 312 mpaka mwaka 606. Kanisa lilofuata liliitwa kanisa la Tiatira. Lilianza mwaka wa 606 mpaka mwaka 1520. Baada ya hapo likatokea kanisa la Sardi. Lilianza mwaka 1520 mpaka mwaka 1750. Baada ya hapo likatokea kanisa la Philadelphia. Lilianza mwaka 1750 mpaka mwaka 1906 katika karne ya 20. Baada ya hapo kukaanza wakati wa kanisa la saba, kanisa la Laodikia, mwaka wa 1906 mpaka hivi leo tuko kwenye wakati wa mwisho wa kanisa. Hakutakuwa na nyakati nyingine ya kanisa bila shaka yote. Watu wengi wanapata vizuri. Kwa Paulo akiwa ni mjumbe, yeye mjumbe wa kanisa la kwanza au katika karne ile ya kwanza mwaka wa 53 mpaka mwaka 170. Unapata vizuri? Na hii miaka haimaanishi kwamba mjumbe alikuwa live. Sawa eh? Mjumbe alimaliza kile kipindi chake, lakini ujumbe wake uliendelea kuwepo katika kipindi hicho ambacho Mungu alikiweka. Unapata vizuri? Kwa hiyo ulikuwepo ujumbe. Kwa hiyo Paulo alipomaliza huduma yake, ujumbe wake uliendelea kuwepo. Unapata vizuri? Watu waliendelea kuutumia ujumbe wa Paulo. Baadaye Mungu akamuinua Ireneo. Ireneo alipotokea ujumbe wake uliendelea kuwepo katika mtiririko huo. Unapata vizuri? Kwa mjumbe wa pili aliitwa Ireneo. Huyu ni Mturuki, lakini wanamuita ni Mfaransa mwenye asili ya Uturuki. Kwa lugha ya sasa, kwa lugha ya zamani, kwa sababu yao maeneo yote yalikuwa chini ya dola ya Roma. Umeelewa vizuri? Ndio maana huona tunamtaja kwamba ni Mfaransa mwenye asili ya Uturuki, kwa sababu alitokea Uturuki, lakini huduma yake ilifanyika nchini Ufaransa sasa. Watu wengi mnapata vizuri. Huyu aliitwa Ireneo, mjumbe wa kanisa la Smyrna. Baada ya hapo Mungu akamuinua mtu mmoja anaitwa Martin. Huyu alikuwa ni Mfaransa. Sawa eh? Kwa asili kabisa. Naye huduma yake ilitokea ndani ya taifa la Ufaransa. Umeelewa vizuri? Lakini ujumbe wake uliendelea kusambaa maeneo mengi. Sawa eh? Baada ya hapo Mungu akamuinua mjumbe wa tatu wa kanisa, kanisa la Pergamo. Umeelewa vizuri? Kanisa la Pergamo alikuwa ni Martin, alafu Mungu akamuinua mjumbe wa nne wa kanisa aliitwa Columba. Huyu alikuwa ni Mwingereza. Kanisa lake au wakati wake uliitwa ni wakati wa kanisa la Tiatira. Sawa teule. Baada ya hapo Mungu akamuinua Martin Luther. Martin Luther yeye alikuwa ni Mjerumani, bwana nzuri, kwa asili kabisa. Na yeye alianza ujumbe wake kanisa la Sardi. Baada ya hapo Mungu akamuinua mtu mmoja anaitwa John Wesley.
Huyu alikuwa ni Mwingereza pia, John Wesley, mmoja kati ya watu mashuhuri sawa kuwahi kutokea katika historia ya ulimwengu. Alikuwa ni mtu wa kanuni sana. Umeelewa vizuri? Alikuwa hataki dhambi, alikuwa ni mkemea dhambi na mrejesha maadili ya dunia. Umeelewa vizuri? Baada ya hapo Mungu akamtuma sawa William Marion Branham kama Eliya awamu ya 4. Sasa niliwaambia nyakati ya saba ya kanisa ni lazima dunia itapokea wajumbe wawili. Hawa wajumbe ni wajumbe wenye roho moja, yani katika roho wanatumia roho moja ya Eliya. Umeelewa vizuri? Na kila mmoja ana kazi maalum ndani ya kanisa kabla ya kuja kwa Yesu. Kuna kazi maalum ambayo Yesu aliichora kutoka kwenye Agano la Kale kuonyesha mahesabu kuelekea siku za mwisho. Na jumbe hizi Yesu anazihubiri ili itakapotokea saa hiyo, ili wewe uweze kujua namna ya kuenenda bila shaka yote. Kwa sababu ujumbe wote unapohubiriwa una sababu. Ziko jumbe zinazoonya tabia na mienendo, ziko jumbe zinazokupa nyakati kwamba hii ni saa gani, kuna jumbe zinakuonyesha kuna tukio gani linatokea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni jumbe za Yesu ambazo anaziachilia kwa mahitaji ya kanisa kabla ya unyakuo wa kanisa. Sasa nyakati ya saba ya kanisa ni lazima itapokea Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5, ambayo Eliya awamu ya 4 ni William Marion Branham na Eliya awamu ya 5 atatokea barani Afrika. Huyu atakuwa ni Mwafrika kwa asili, atakuwa ni Mwafrika kabisa. Mwafrika kabisa kwa asili. Umenipata vizuri? Kwa asili atakuwa ni Mwafrika kabisa. Umenipata vizuri? Kwa asili ni Mwafrika kabisa. Huyu ni lazima atokee barani Afrika ili kumaliza nyakati na kumaliza vyote ambavyo Mungu alivikusudia. Na ujumbe wake pasipo shaka yote ni lazima uwe ujumbe wa Musa. Yaani ujumbe wake ni ujumbe wa Musa. Ndio maana leo mtaona mahesabu kuelekea siku za mwisho. Kuna mahesabu Musa aliyaweka, Yesu atayachomoa kwenye lugha ya maumbo, atayaleta kwenye ufunuo wa Roho, alafu mtayaona hadharani yakitokea na yakiendelea kutokea kabla ya unyakuo wa kanisa. Ndio maana ni ujumbe wa mwisho, ni ujumbe utakaofunua kila wazo, kila dini, kila sayansi, kila mwanzo wa wazo lolote ambalo Mungu halilikemea pale mwanzo, hesabu zake zitafunuliwa ndani ya Biblia. Hakuna namna kufanya. Ni swala tu la watu kukubaliana na kuchukua jumbe na kwenda kumtafuta Yesu ili Yesu aweze kuthibitisha. Lakini cha ajabu kwenye vizazi vyote vya wanadamu, unapotokea ujumbe ambao kwenye akili zao, kwenye mawazo yao, kwenye maarifa yao haupo, kinachotokea ni kuanza kuupinga na kuanza kutumia njia ambazo sawa tunaziita ni njia za watu wenye uwezo mdogo wa kufikiri. Umenipata vizuri? Huwa wanaanza na hiyo, badala ya kutafuta kujua hiki kimetoka wapi na kwa nini kimetokea saa hii, kwa sababu Mungu anasema, Mungu yupo. Kuchukua na kumpeleka kwenda kwa Bwana, hawatataka kufanya hivyo. Umenipata vizuri? Huwa wana njia zao wanazitafuta. Umeelewa? Wana njia huwa wanazitumia, lakini hilo sio ujumbe wenyewe. Kuna jumbe zitakuja, Mungu atasema mambo haya bila shaka yote. Sawa eh? Sasa wewe kama mteule unaposikia ujumbe unahubiriwa ambao hukuwahi kuuona kwenye rekodi ya ulimwengu, namba moja. Mbili, hukuwahi kusikia ukihubiriwa. Umeelewa? Kitu cha kwanza lazima kwanza uwe na tahadhari. Tahadhari ya kwanza, lazima uchukue jambo hilo na kwenda mbele za mfalme mashauri. Umeelewa? Kwa sababu huwezi kujua nini kinaenda kutokea. Sio swala tena la kupuuzia mambo. Tumezoeshwa vibaya sana duniani. Tumezoeshwa mifumo ya ibilisi ndio yenye nguvu duniani. Mifumo ya shetani ndio yenye nguvu, ina nguvu duniani na inatetewa kwa mifumo na taratibu. Lakini kile cha Mungu huwa hakipokelewi, huwa kinakataliwa. Lakini wako wanakuwa wamesazwa na Bwana, lazima watapokea. Umepata vizuri? Sasa watu wanafikiri ni masiara. Yesu hajawahi kusema jambo hakuwahi kutekeleza. Kama alisema kwamba katika siku za mwisho Eliya atainuka, umepata vizuri? William Marion Branham aliinuka. Katika siku za mwisho alisema Eliya mwingine atainuka. Dunia lazima umpokee jukwani. Hakuna namna kufanya. Hakuna namna kufanya. Lazima atatokea. Lazima. Nina ushahidi huo. Lazima atatokea.
Wateule mnapata vizuri? Kama alisema kuna nyakati saba ya kanisa, leo hii tuko kwenye nyakati za kanisa, lazima liondoke. Kanisa kweli litanyakuliwa, naeleza, tutaondoka kabisa, tutasafiri na Yesu, tutakwenda kumlaki mfalme wa shauri. Wateule mnapata vizuri? Unanielewa? Unalipata hilo? Eh? Ni lazima yale Yesu alisema lazima atatimiza pasipo shaka yote. Sasa tuone, tufanye marejeo kidogo, rudi kwenye fungua ndugu yangu Yeremia, tuanzie hapo Yeremia sura ya 51 mstari wa 31, tuanzie hapo kuendeleza katika series hii ya tatu. Ndio,
Tarishi mmoja atapiga mbio kumlaki mwingine, na mjumbe mmoja atapiga mbio kumlaki mwenziwe, ili kumpasha habari mfalme wa Babeli ya kuwa mji wake umetwaliwa kila upande.
sikilizeni hiyo. Yeremia amepewa ufunuo huu na mwamba mashuhuri aitwaye Yesu. Naomba zile flip chart tuanze sasa michoro. Barabara nzuri. Twende vizuri wateule, tuanzie hapo ili tuweze kulipata katika kuelekea kwenye huu nyakati ya saba ya kanisa na matokeo yatakayoendelea ulimwenguni kabla ya kuja kwa Yesu kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Sawa eh? Ndio. Tulipata katika mahesabu ya kiroho ili pasipo shaka yote uweze kujua kabla ya kuja kwa Bwana mfalme mashuhuri, mwamba wa zama zote, Mungu mashuhuri sana, Eloi Israel, Yesu Kristo, Yesu aitwaye Kristo, Mungu mashuhuri sana. Twende haraka ndugu. Sawa? Nataka ulipate katika mahesabu kidogo wateule. Sasa angalia hapo. Sawa? Yeremia sura ya 51 mstari wa 31. Nabii anatabiri katika ono la Bwana, katika ufunuo wa Roho. Barabara nzuri. Barabara nzuri. Anasema tarishi mmoja atapiga mbio kumlaki tarishi mwingine. Mjumbe mmoja atapiga mbio kumlaki nani? Mjumbe mwingine, kumpa taarifa ya mfalme wa Babeli, mfalme wa Babeli. Barabara nzuri. Sasa kwa mujibu wa Yeremia sura ya 51, sura ya 51 mstari wa 31 na Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka 48, Babeli anayetajwa kwenye maandiko hayo, sawa eh? Kwa sababu sio kila Babeli kwenye Biblia huwa inamtaja mtu fulani au inataja kitu fulani. Babeli inayotajwa hapo, Babeli hii, Babeli huu ulikuwa ni ufalme, sawa eh? Ufalme huu mara ya kwanza ulikuwa ufalme wa Nimrod. Ni Nimrod kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 10 mstari wa 8 na Mwanzo, sawa eh? Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Umeelewa vizuri? Kuna dola iliitwa dola ya Babeli ambayo ndiyo ilijenga ule mnara wa Babeli. Hii iliitwa Babeli ya nani? Ya Nimrod. Kibibilia tunaitaja kama Babeli ya Nimrod. Baadaye ilitokea dola nyingine baada ya dola ya Misri, kwa sababu baada ya hiyo ilitokea dola ya Misri, sawa eh? Ama hii iliitwa dola ya Farao. Dola ni ya Farao. Baada ya dola ya Farao ilitokea tena Babeli nyingine, Babeli ambayo tunaita Babeli ya pili, sawa eh? Iliitwa Babeli ya Nimrod. Babeli ya nini? Babeli ya Nimrod. I know, Babeli ya Nebukadreza, sorry. Nebukadreza. Watu mnanifuata vizuri. Lakini haya yote, maeneo haya yote yalikuwa ndani ya Iraki ya sasa. Kwa hii dola hii na dola hii ilikuwa ndani ya Iraki ya sasa. Unapata vizuri? Kule mashariki kabisa mwa ulimwengu kule, sawa eh? Kwa hiyo ilikuwa katika nchi ya Iraki ya sasa. Sawa eh? Unapata vizuri? Sasa Mungu alitumia hii michoro kuchora mambo yake kuelekea siku za mwisho. Mnaelewa vizuri hapo? Ndio maana nikwambia sio kila Babeli inayotajwa kwenye Biblia huwa inataja kitu fulani. Kuna siri zimefungwa katika mahesabu kwa kutumia nini? Kutumia hizi falme. Sio kila inaandikwa Ashuru basi kuna kitu fulani Mungu anazungumza. Mnaelewa vizuri? Kuna vitu Mungu amevificha, ni mpaka upate mahesabu ya kiroho.
Sasa Nimrod, Babeli inayotajwa kwenye Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka 48 na Yeremia sura ya 51 mstari wa 31. Babeli inayotajwa hapa kwa mujibu wa Danieli sura ya 11, huyu ni mfalme wa kusini. Mfalme wa nani? Mfalme wa kusini. Dunia hii ilitabiriwa kabla ya kuja kwa Yesu kutatokea na dola mbili. Mmoja ataitwa dola ya kaskazini na mwingine ataitwa dola ya kusini. Kazi yao watanyang'anyana madaraka kabla ya kuja kwa Yesu, na mmoja lazima atashinda. Watu mnanipata vizuri? Lazima mmoja kati yao wawili ashinde. Sasa kwa mujibu wa Biblia, mfalme wa kaskazini ni Urusi, kwa sababu yeye ndio taifa pekee duniani liko kaskazini mwa ulimwengu, ni Russia. Daniel 11 ukisoma utaona mahesabu yake. Mnanipata vizuri? Mnaelewa vizuri hapo? Kwa mfalme wa kaskazini kwa mujibu wa Daniel 11. Kwa nini Daniel alitaja hesabu ya mfalme wa kaskazini? Alitumia lugha ya maumbo kuficha siri za Mungu ili zifunuliwe katika siku za mwisho, wakati matukio haya yatakapoanza kutokea, ili siri zake zisivuje kabla ya wakati. Nanipata vizuri? Na mfalme wa kusini, Mungu alikuwa anaizungumzia dola ya Roma ya kidini, ambayo bila shaka yote yeye anajulikana kama mfalme wa kusini. Sasa hawa lazima watanyang'anyana madaraka, na ndio maana leo kuna mgogoro mkubwa wa kisiasa kati ya Umoja wa Ulaya ambao ndani yake yuko mfalme wa kusini, mfalme wa kusini. Umenipata vizuri? Na Russia. Haya tukiyasema, umenipata vizuri, yanawatikisa, lakini ndivyo yalivyo. Yanaogopesha, lakini ndivyo itakavyotokea. Sasa nabii anawaambia Yeremia, anawaambia tarishi mmoja atapiga mbio kumwonya huyu Babeli mfalme wa kusini, kwa mujibu wa Yeremia sura ya 51 mstari wa 31 na Yeremia 51 mstari wa 45 mpaka 48, kwamba atapiga kelele kumwonya kwamba angalia, umezungukwa tayari, tayari umekwisha. William Marrion Branham alipotokea, ujumbe wake, moja kati ya siri alizoeleza, alikuwa anaelezea hii Babeli mfalme wa kusini, kuonyesha kwamba anguko litatokea. Wote mnaelewa vizuri hapo. Sasa Yeremia anasema tarishi mmoja atapiga mbio kumlaki tarishi mwingine. Branham katika karne ya 20 akapiga kelele, sawa, akaenda akamlaki mchumbe mwingine. Mchumbe mwingine mmoja wapo siku hizi, naye atapokea nini? Kiji? Atasema kitu kile kile katika engo nyingine, kuonyesha kwamba ni lazima Biblia ilitabiri Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5 watatokea duniani katika wakati mmoja, kila mtu akiwa na kipindi kidogo kati ya nyakati ya saba ya kanisa. Na kuwepo kwao ni mahesabu ya kibibilia, ni biblical prophecy, ni unabii wa kibibilia, na utakaa hivyo katika rekodi za ulimwengu, ndivyo zitakavyokuwa bila shaka. Ni biblical prophecy. Sawa? Kwa hiyo William Marrion Branham tunachukua hapa. William huyu alikuwa ni Marekani, sawa? Marion, sawa? Branham. Ndio maana huwezi kukuta leo dunia wanahubiri habari ya huyu. Wahubiri wengi hawataki kumhubiri huyu, kwa sababu akigusa huyu lazima mafundisho yao yaanguke. Kwa hiyo waliandaa mkakati wa kukataa fundisho lake. Umeelewa vizuri? Na uliandaliwa kupitia vyuo vya theolojia. Na nachukua kwa sababu inarekodiwa na hawana namna kukwepa, na ndivyo ilivyo. Jumbe zake ziko ndani ya vyuo vya theolojia, lakini wanakosoa, umeelewa, kwa akili zao, hawakulipata katika ufunuo wa Roho. Sasa nawaonya leo, moja ya siku hizi dunia itapokea Eliya awamu ya 5. Kazi yake ataleta yote yaliyofichwa toka enzi na enzi, kutoka kwa wakati wa Musa, hesabu zote zitafunuliwa kabla ya kuja kwa Yesu. Huyu alikuwa ni Eliya awamu ya 4. Eliya awamu ya ngapi? Eliya awamu ya 4. Tarishi moja, Yeremia sura ya 51 mstari wa 31. Akapiga kelele Akamlaki Eliya awamu ngapi? Eliya awamu ngapi? Ya tano. Na kueleza jambo moja tu, wewe Babeli umefanya nini? Mfalme wa kusini mwanguka, mfalme wa kusini umefilisika. Na kwa nini wanafilisika? Moja, fundisho la miungu watatu litaanguka duniani. Na waeleza wateule, hamtanielewa leo, mtanielewa wakati mambo haya yakitokea ndani ya makanisa. Fundisho la miungu watatu linakwenda kuanguka ulimwenguni katika namna ambazo watu hawatazielewa, lakini ndivyo itakavyokuwa. Na waeleza ile kweli. Ndio maana anasema kabisa, mhubiri yeyote wa Injili mahali kokote ulimwenguni alipo, ujumbe unaohubiriwa huu ni ujumbe wa Yesu, wauchukue wa utafiti katika roho, sio kwa akili na misimamo yao ya itikadi walizotengeneza. Wanaweza wakapambana sana, lakini hatukosoi jambo la utaratibu wa dini fulani, sawa? Tunachoeleza, tunaeleza makosa waliofanya. Na Yesu anapoachilia ujumbe, maana anataka watu watubu dhambi. Lakini wakati wowote ujumbe wa kweli unapohubiriwa, dunia lazima ufanye nini? Wanaandaa mikakati ya kukataa ujumbe. Ndio maana nzuri, huwa wanaandaa hivi. Lakini tunaeleza haya kwa ajili ya mahitaji ya watakatifu. Jumbe hizi zinaachiliwa kwa ajili ya mahitaji ya Yesu na watakatifu wake. Kwa hiyo Eliya awamu ya tano atatokea, nina ushahidi huo, atatokea mojawapo ya siku hizi. Na ujumbe wake ni ujumbe utakaoeleza yote, na hana namna, lazima atasema, kwa sababu nyuma ya pazia hukumu iko juu yake. Asiposema katika ulimwengu ambao umejaa ustaarabu uliotengenezwa kwa akili za watu, ustaarabu uliounganishwa na mifumo ya kuzimu na ushetani, unaelewa vizuri, anapaswa huyu aseme. Aseme. Unaelewa, lazima aseme. Lazima atasema kuiambia dunia mlikosea. Lakini ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Hana namna, lazima aseme kwamba mlikosea tokea awali, tubuni dhambi. Hawatakubali hawa watu kwa tabia na mienendo yao. Barabara nzuri, kwa sababu wametengeneza kitu ambacho Mungu hakuwahi kukitengeneza wakati wote. Na hasara kubwa ni kwa sababu watu wamekuwa wamiliki wa watu. Injili leo inakuwa ni kama vile kuwakalia wa, kumbe injili kazi yake ni kumsaidia mtu akutane na Mungu. Barabara nzuri, ndio kazi ya mhubiri wa injili. Sawa teule. Kwa Eliya awamu ya tano atafanya nini? Atatokea. Na sauti yake niliwaambia siku ile, Eliya awamu ya tano akitokea ni lazima dola ya Urusi inuke. Eliya awamu ya tano akitokea duniani lazima China itafanya nini? Itainuka. Na hii kwa mujibu wa Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Barabara nzuri, mstari wa 15 mpaka 17. Eliya alipomkimbia Yezebeli akiwa juu ya kilele cha mlima Horebu, umbali wa mita 2282, pale kileleni juu kabisa. Barabara nzuri. Mungu anasema naye, anamwambia sasa rudi katika jangwa la Dameski. Dameski maana yake jangwa la Dameski. Dameski kwa lugha ya zamani, kwa sasa ni Syria. Rudi katika jangwa la Syria, unaweza kusema hivyo. Alafu kamtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Shamu ni wa Syria wa sasa. Zamani walijulikana kama Washami. Umeelewa vizuri? Alafu akamwambia nenda kamtie mafuta Yehu ili afanye mapinduzi ndani ya taifa la Israeli, ili Yehu awe mfalme. Wote mnaelewa? Alafu akamwambia nenda kamtie mafuta Elisha awe nabii mahali pako. Kulikuwa na watu wangapi hapa? Watatu: Hazaeli, Bwana Yehu na nani? Na Elisha. Bwana aliniambia Yehu ulikuwa ni mfano wa Urusi, ambao bila shaka kuelekea siku za mwisho Urusi itainuka. Akaniambia Hazaeli ulikuwa ni China sasa, na Elisha akaniambia ni Eliya awamu ya tano. Hawa hivi vitu vitatu lazima dunia ivikutane navyo. Russia itainuka, China itainuka, Barabara nzuri. Na Eliya awamu ya tano atatokea Afrika, atainuka duniani kabla ya kuja kwa Yesu. Na haya ni mabadiliko ambayo dunia haikuwahi kufikiria, barabara, lakini bila shaka yote yatatokea mojawapo ya siku hizi za mwisho kabla ya mwamba mashuhuri aitwaye Yesu Hajashuka barabara vile kwenye ule mchoro au kile kituo cha kupokelea wateule. Yesu atashuka siku hiyo katika kituo cha kuwapokea nani? Wateule. Palipo na mzoga tai ndiko wanafanya nini? Wanakusanyika. Kasome hilo andiko vizuri sana. Umeelewa vizuri? Kuna mahali Yesu aliwaambia watakatifu wapi tutakutana. Hatukutani kwa makelele ya Injili. Umeelewa vizuri? Tunakutana kwa sababu tumelipata. Kuna kitu umekinasa. Ukikinasa ndiko utakapomwona Yesu. Ndio maana Yesu alisema kuna bibi harusi, wanawali watano wapumbavu na watano nini? Wenye busara. Wote hawa wanapiga pambio ndani ya kanisa. Lakini mmoja atakuwa amelipata, mwingine afanye amelikosa. Ndio pale maandiko yanasema wawili watakuwa kitandani, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Kutakuwa na wamama wawili wakisaga. Wote ni watu wa kanisa. Bibi harusi mpumbavu na bibi harusi ni mwenye busara, au mwana wali mpumbavu na mwenye wali ni mwenye busara. Watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Waume wawili watakuwa shambani, lugha ya zamani, ya sasa wako kwenye maofisi yao. Umeelewa vizuri? Lakini mmoja ni mpumbavu, mmoja mwenye busara. Mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wote hawa ni watu wa kanisa. Kuna kitu kinatakiwa kitafutwe kwenye wokovu. Ukikikosa umekwenda na maji. Kuna sababu. Wokovu ni siri iliyojificha ndani ya mambo mengi sana. Lazima uipate hiyo siri ya kifalme. Hapo ndiko utakuwa na sababu ya kupita. Ndio maana Yesu bila shaka kuelekea siku za mwisho atatuma tena Eliya ili kuwaonyesha watu hiyo siri kwa wapi, ili uweze kulipata katika maisha yako, ili na wewe uwe miongoni mwao utakaoondoka. Hatuondoke kwa makelele mengi, tutaondoka kwa sababu tumelipata. Wengi katika siku hizo za mwisho wataachwa na Yesu. Nina ushahidi huo. Wengi wataachwa Yesu atakapokuja kwa ajili ya unyakuo, kwa sababu watashindwa kujua kituo kiko wapi. Wapi ndio kituo cha kukutana na mfalme. Kuna mahali Yesu aliandaa kabla ya mambo yote, aliandaa wateule wakutanike wapi. Ukilipata katika mahesabu, basi na wewe ni miongoni mwao. Ukilikosa basi limekukosa. Ndio maana unaona kabisa kwamba kuna mahali kuna kusudi Yesu ameliweka. Eliya awamu ya 4, Tarishi huyu akapiga mbio kumlaki Tarishi mwingine. Eliya awamu ya 5 anachukua sawa safari, anapiga kelele duniani kuonya watu wa mataifa kwamba walikosea, waliacha michoro ya michoro na siri zilizochorwa kutoka kwa manabii wa Kiebrania na mitume wa Kiebrania, kuchora siri zote za ukombozi. Ndio maana leo siri zitaachiliwa kuelekea moja wapo ya siku hizi za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa. Sasa tunarejea sasa nyakati ya saba, kanisa Laodikia. Laodikia. Kanisa hili ni lazima litakuwa na vipindi vidogo vingapi? Viwili katika mahesabu ya kiroho, ili kumpokea Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5 kwa kazi maalum zilizochorwa kutoka kwenye Agano la Kale. Hazibadiliki. Mlipata vizuri? Haziwezi kubadilika wakati wote. Ni siri zilizofichwa tokea kwenye Agano la Kale. Watakapotokea kuna kazi maalum watazifanya, kila mmoja kwa kipindi chake, bila shaka yote. Sasa nataka tuone haya mahesabu kwanza ili tuweze kulipata katika ufunuo wa Roho. Ndugu, fungua Biblia. Naomba ufungue kitabu cha nabii, chuo cha nabii Danieli sura ya 7 mstari wa 25. Danieli sura ya 7 mstari wa 25. Ndio ndugu.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Nao watatiwa mikononi mwake Sawa eh? Kwa wakati, naomba hapa tufanye marejeo. Fungua tu nyingine. Geuza huku. Sasa angalia hapa. Hapa inataja nini? Wakati, alafu inataja nini? Nyakati ngapi? Nyakati mbili, sawa eh? Na nini? Nusu. Sasa hizi ni siri za kinabii. Mungu huwa anaficha mambo yake kuelekea siku za mwisho. Sawa eh? Sasa ukisoma Danieli sura 7 inazungumzia juu ya ile pembe ndogo nyembamba. Nimejaribu kufuatilia wanatheolojia wa dini tofauti tofauti, sawa eh? Wengine wanaelezea ile pembe ni dola ya Roma, sawa eh? Ya kidini. Lakini ile pembe ndogo nyembamba iliyotokea kwenye Danieli sura 11, amini Danieli sura 7. Bwana nzuri. Ile pembe, siku sasa sio ujumbe wake, lakini nataka niilete hiyo. Ile pembe ni Russia. Ni Russia. Urusi tainuka. Ndio maana niwaambia Mungu alihitaja Urusi kwa siri kuonyesha katika siku za mwisho Russia itainuka na ina kazi maalum ya kutekeleza maandiko kabla kuja kwa Yesu. Bwana nzuri. Anasema kinuka kwenye wakati wa mwisho. Kwa wakati andika nini? Wakati ni mwisho. Mmepata nzuri hapo. Twende taratibu hapo. Nyakati mbili ni nini? Ni ile nyakati ya saa? Nyakati ya ngapi? Ya saba ya kanisa. Kutatokea na nyakati mbili ndogo ndani ya wakati wa saba wa kanisa, ambao leo ndio tulipo. Nataka nionyeshe haya mambo, mahesabu ya kiroho haya. Nusu wakati ni miaka 3 na miezi 6 ya kipindi cha dhiki kuu. Urusi ndio maana nyakati ya kanisa ya saba, nataka hapa tuone. Niliwaambia imeanza mwaka 1900 na ngapi? Na sita mpaka hivi leo. Hivi leo. Twende taratibu hapo. Katika hizi nyakati mbili ndogo ndani ya wakati wa saba. Sawa eh? Russia ilianza kuinuka kama Soviet Union mwaka 1920 na ngapi? 22. Ikaenda mpaka mwaka 1991 ikavunjika Soviet Union. Iko ndani ya wakati wa ngapi huo? Iko ndani ya nyakati ya saba ya kanisa. Twende taratibu mtalipata wateule. Ni vitu ambavyo vinahitaji utulie katika ufunuo wa Roho ili uweze kulipata. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wakati ni wa mwisho wa kanisa. Nyakati sawa mbili ni zile nyakati ndogo ndani ya wakati wa saba wa kanisa, ambapo lazima dunia itakutwa na vipindi vidogo, na hivyo vipindi vidogo ndani ya nyakati ya saba vitamruhusu ELIYA AWAMU YA 4 atatumia kipindi kimoja, na ELIYA AWAMU YA 5 atatumia kipindi cha ngapi? Cha pili, kupitisha au kuunganisha zile siri za Mungu ambazo zilielezwa kutoka kwenye Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Agano Jipya, pasipo kuondoa anwani yoyote wala nukta yoyote ya neno. Itabaki vile vile katika mahesabu kabla ya kuja kwa Yesu. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Wakati Russia inainuka kama Soviet Union mwaka 1922, watu wengi mnapata vizuri. Baada ya kuinuka, William Marrion Branham anaanza huduma yake mwaka 1930 na ngapi? Mwaka 1965 huduma yake ikamaliza wakati. Wakati William Marrion Branham anaanza huduma yake, Urusi ikiwa Soviet Union ndiyo inainuka, sawa sawa na Daniel sura 7, kwamba lazima itainuka kuelekea siku za mwisho. Na kwa nini Mungu aliruhusu inuke kupitia Soviet Union, ule umoja wa Kisovieti? Lengo lake Mungu ilikuwa ni kuipa nguvu Urusi. Na kipindi hiki cha miaka 70 Urusi ilifanya mageuzi makubwa sana ya kisayansi, hasa sayansi ya jeshi. Twende taratibu tutalipata. Umeelewa vizuri hapa. Baada ya hapo Soviet Union ikafanya. Kwa nini ilivunjika? Mungu aliruhusu, kwa sababu maandiko yanataja Russia sio Soviet. Lazima kuelekea siku za mwisho ELIYA AWAMU YA 5 akisimama, lazima andiko litimie, iwepo Urusi kama federation. Ndio maana ilivunjika mwaka 91. Baada ya hapo Mungu akaibadilisha Urusi iende kwenye kuyatimiza maandiko. Watu wengi mnaipata vizuri? Mnaelewa vizuri? Mwaka 2000 Kwenda mwaka 2001, 2000 na ngapi? Ulimwengu ulipoingia kwenye karne ya 21, Bwana aliniambia kwenye ulimwengu wa roho, niliipa Urusi sasa anwani ya kuwa mtawala wa ulimwengu. Haya ni magumu kwa sababu kuna pande za dunia, mlipata zile? Yes, kuna upande wa magharibi mwa ulimwengu na kuna upande wa kaskazini, ambao upande wa kaskazini unaiongoza upande wa mashariki mwa ulimwengu. Ni vita ambavyo hizi dola mbili zinagombania, sawa? Nani ataitawala ulimwengu? Na kwa sababu ni Yeremia alisema kwenye Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka 48, mfalme mmoja atashindana na mfalme mwingine. Rejea kwanza pale ili tuweze kulipata wote ule kuelekea moja hapo siku za mwisho. Wakati unaendelea kutafuta kwamba sasa mwaka 2000 kuja 2001 Urusi ikatangazwa na Bwana kuwa ndio super power ya ulimwengu katika ulimwengu wa roho. Watu wale mnapata sio? Mojawapo ya siku hizi wakati Russia imetangazwa, lazima nyakati ndogo kati ya zile nyakati mbili ya nyakati ya saba, Eliya awamu ya tano atafanya? Atafanyaje? Atasimama. Twende taratibu. Lazima atasimama. Na haya ni mambo ambayo hakuna namna ya kuyafanya, ndivyo yalivyo na ndivyo yatakavyokuwa, kwa sababu yaliamuliwa na Bwana kwenye maandiko, na hakuna andiko ambalo halijawahi kutokea. Kwa utagundua kwamba wakati wa mwisho, nyakati mbili, nyakati ya kwanza ndani ya nyakati ya saba ya kanisa, nyakati ndogo ya kwanza itatokea wakati William Marrion Branham atasimama kama Eliya awamu ya tano. Nyakati ya pili ndogo ya nyakati ya saba ya kanisa itasimama Eliya awamu ngapi? Ya tano atasimama. Wote wale wamepata. Wakati Eliya awamu ya tano akisimama, ni lazima Urusi inuke duniani na China. Sawa sawa na Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 mpaka 17. Lazima itatokea. Sasa angalia kinachoenda, wale ambao hawakuwepo waweze kupata reference. Ndio fungua hiyo Yeremia 51 mstari wa 45 mpaka 48. Hebu tusomee kidogo ndugu.
Enyi watu wangu, tokeni katikati yake, mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana, kila mmoja wenu.
Tokeni katikati ya nani? Ya mfalme wa kusini, ambao tumeshazungumza habari zake. Kwa sababu ya nini? Ya miungu watatu ambao manabii na mitume hawakuwahi kuhubiri. Endelea.
Wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari itakayosikiwa katika nchi, maana habari itakuja mwaka mmoja na baadaye mwaka wa pili.
Habari itakuja mwaka mmoja. Sasa Biblia wakati inataja mwaka, Mungu hazungumzii mwaka, ni siri zilizofichwa. Mungu alikuwa anazungumza habari ya karne. Branham anatoka karne 20. Urusi, Soviet Union inanuka karne ngapi? Ya 20. Wateule mnanielewa? Karne 21. Eliya awamu ya tano atatokea. Na wakati akitokea, Urusi mpya sio ya Soviet itainuka. Itainuka bila shaka. Nina ushahidi huo. Urusi itainuka na hakuna kuizuia. Hakuna atakayezuia. Yesu alinionyesha mpaka mbinu zitakazotumika. Mwende vizuri. Sio ndani ya Urusi, ndani ya mataifa yanayoshindana na Urusi. Nini Yesu anaenda kufanya? Watakaa vikao vyao, wataamua maamuzi ambayo wao wakiyapima wanaona ni jawabu. Kumbe Mungu atafunga macho yao. Kumbe ndio anguko lao. Ili maandiko yafanye yapate kutimia. Hawana namna kufanya. Na itatokea. Yaani watakao utafanya maamuzi ya kumdhibiti. Matokeo ya mwisho watakachoamua mezani wakikipima wanaona ni sahihi. Kumbe Yesu atakuwa ameupiga upofu. Wakikipeleka kwenye matokeo watakuta matokeo yanawaumiza wao wenyewe. Sio ya kijasusi, sio ya kijeshi, sio ya kiuchumi. Mikakati yoyote itakayofanyika, maandiko haya yalisema lazima Russia itainuka kabla ya kuja kwa Yesu. Hakuna kuzuia jambo hilo, litatokea. Sasa hapa sihubiri siasa, Nahubiri maandiko. Tumeelewana vizuri. Naeleza nini kinaenda kuikumba ulimwengu pasipo kutarajiwa, ndivyo yatakavyotokea. Ndio maana nabii anawaambia habari itasikika mwaka mmoja na mwaka wa pili pia. Habari itasikika katika karne 20. Branham alihubiri jambo hilo. Katika karne ya 21 Eliya awamu ya 5 atasema tena kuonya ulimwengu huu kwamba maisha ya wanadamu haya ya ulimwengu huu yamefika nini? Yamefika mwisho. Yamefika mwisho. Ndio maana nawaonyesha haya. Wakati haya matukio mawili yakitokea, naomba sasa hapa tuingize jambo hili ili uweze kulipata. Matukio haya mawili yakitokea katika karne ya 20 na karne ya 21, ambayo haya yote yako ndani ya nyakati ya saba ya kanisa. Nyakati ya ngapi? Nyakati ya ngapi wateule? Yaani nyakati ya saba ya kanisa ilianza mwaka 1906, karne ya 20. Umeelewa vizuri? Karne ya 21, hapa Eliya awamu ya 4 anasimama. Hapa Eliya awamu ya 5 anafanya. Wakati ya matukio haya ya nyakati ya saba yatakapotokea kwenye nyakati, kwenye karne mbili tofauti zinazofuatana, sio karne zitakazovuka, zitakazofuatana, karne moja kwa karne nyingine, kwa mujibu wa Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka 48. Wakati haya yakitokea, dunia lazima Israeli warudi nchini mwao. Angalia mambo yanavyokubaliana. Ni lazima nchi ya Waebrania warudi nchini mwao. Kwa nini? Ni tangazo la unyakuo wa kanisa. Twende taratibu hapa uliweze kulipata mteule. Yaani wakati nyakati ya saba itakayotaja karne ya 20 na 21, matukio muhimu yatakayotokea yaliyochorwa kutoka kwenye Agano la Kale, Eliya awamu ya 4 William Branham atasimama. Wakati anasimama, Russia itaanza kuinuka. Katika karne ya 20, 21, Eliya awamu ya 5 atasimama. Wakati anasimama, mwelewana vizuri, lazima Urusi irudi kwenye maandiko vile Mungu alivyosema. Wakati haya mawili yakitokea, lazima watu wachungulie upande wa mashariki, waangalie pale mchoro wa Biblia ulikotoka. Nini kitatokea? Lazima Waebrania warudi nchini mwao. Twende taratibu wateule. Tunaposema kwamba ni nyakati za mwisho, hatutanii. Tunaeleza iliyo kweli kabisa, isiyo na shaka yoyote. Wakati nyakati ya saba ya kanisa yenye karne mbili, karne ngapi? Karne 20 na karne ngapi? Ya 21. Eliya awamu ya 4 anatokea karne 20. Eliya awamu ya 5 anatokea karne 21. Kipindi hiki cha nyakati ya saba ya kanisa itakayokuwa na vipindi vidogo hapa katikati. Wakati tukio hili linatokea katika injili ya watu wa mataifa ndani ya Israeli, Israeli lazima iwe taifa. Israeli lazima itangaze taifa. Mwaka 1946 baada ya madhara ya vita ya pili ya dunia, baada ya Waebrania kuuawa kama wanyama katika vita ya pili ya dunia, umeelewana vizuri, waliuawa na watu kama kina Joseph Stalin aliyekuwa anasimamia nchi ya Urusi. Waliuawa na moja kati ya wengine waliokuwa makatili zaidi kuwahi kutokea katika rekodi ya ulimwengu, hawa madikteta Adolf Eichmann. Umeelewana vizuri? Waliuawa na Eichmann pia, Adolf Eichmann. Waliuawa na Adolf Hitler. Waliuawa na Benito nani? Mussolini. Umeelewana vizuri? Walichinjwa, walipelekwa kwenye matanuru wakaunguzwa moto. Baada ya matokeo ya vita pili ya dunia, Waebrania warudi nchini mwao kwa msaada baadhi ya mataifa ya ulimwengu. Waliporudi mwaka 1946 wakaiteka Tel Aviv. Walipoiteka Tel Aviv wakapandisha bendera ya Israeli hii ambayo ujumbe wake tumehubiri juzi juzi hapa. Umeelewana vizuri? Bendera ya Israeli ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Umeelewana vizuri? Wakati wanarudi katika nchi ya Israeli wakapandisha bendera pale nchini Tel Aviv. Lakini ukumbuke Israeli ya Daudi makao makuu yalikuwa nchini Yerusalemu. Wewe mnaelewa vizuri? Sasa ni lazima wakati Branham anahubiri, Waebrania lazima wao watarudi tu nchini mwao. Wakarudi mwaka 1946, wastani wa miaka kama 13 baada ya injili ya Branham.
Mnanielewa vizuri? Baada ya Branham kurudi katika mahesabu ya kiroho, amini, baada ya Waebrania kurudi mwaka 1948, 46, mwaka 1948 Umoja wa Mataifa wakairidhia Israel kuwa nini? Kuwa taifa. Kwa nini? Kuwa taifa. Mwaka 1900 na ngapi? 48 Umoja wa Mataifa wakairidhia Israel kuwa taifa, wakati makao makuu ya muda yalikuwa Tel Aviv, Tel Aviv. Wakati huo kumbuka, Branham yuko jukwani anahubiri Injili. Watu mnanielewa vizuri? Branham yuko wapi? Yuko jukwani anahubiri nini? Lazima matukio haya yaumane katika ufunuo wa Roho. Lakini wakati Branham anahubiri Injili, isingewezekana ujumbe wa Branham ukawa wa mwisho. Kwa nini? Kwa sababu makao makuu yalikuwa wapi? Mpaka Branham anamaliza ujumbe wake, makao makuu ya Israeli yalikuwa Tel Aviv. Unyakuo wa kanisa hauwezi kutokea. Unyakuo wa kanisa lazima utatokea vile vile kama michoro ilivyoeleza kutoka kwenye Agano la Kale. Ndio maana mwaka 2018, kumi na ngapi? Wastani wa miaka 72 kutoka mwaka 1946, wastani wa miaka 70 kutoka mwaka 1948, Israel ikatangaza makao makuu yake kuwa yapi? Chini Yerusalemu, na bendera ikapepea mjini wapi? Sasa leo dunia lazima impokee Elia ngapi? Elia wa ngapi? Ya tano. Kwa nini? Ukombozi umeshatangazwa pale ambako Daudi aliweka mahesabu ya kifalme. Ndio maana nawaeleza kila siku kwamba Israel ni taifa la michoro ya ukombozi. Kanisa la mataifa hatuwezi kuondoka mpaka taifa liwe liko ndani ya taifa lao. Yaani Waebrania wawepo nchini mwao na bendera iwe nchini Yerusalemu. Kanisa tutaondoka. Ndio maana moja ya siku hizi nitaeleza kwenye press. Moja ya siku hizi kuna matukio yatatokea. Waebrania waliobaki kwenye mataifa yote ya ulimwengu watakimbia kutoka kwenye ardhi ya mataifa, watarudi nchini mwao. Ili kanisa lifanye nini? Liondoke. Na wakati haya yakitokea, Elia wa 500 duniani lazima asimame. Na ujumbe wake ni ujumbe ule ule ambao Musa alifanya, alihubiri katika mahesabu ya kiroho. Ndio maana nawaeleza ni siku za mwisho. Yesu anarudi na ushahidi. Nina ushahidi wa kila hali. Yesu is nearby to come. Na haji kuchukua ujinga. Wanaoshikilia ujinga na uchafu wa ulimwengu. Yesu haji kuchukua ujinga. Atamnyakua mtu aliyetubu dhambi na kurudi kwenye msingi ya mafundisho yale ya manabii na misingi ya mitume wa Kiebrania. Huyo ndiye atakayenyakuliwa. Wewe hata kama utakufa kabla ya kuja kwa Yesu, eneo lako ni moja tu, utakwenda kuzimu. Huwezi kwenda kwenye mangojeo ya watakatifu. Huwezi kwenda. Huwezi kwenda, bila shaka utakwenda kuzimu. Na ukitaka kujua huyu, huwa anawaeleza hapa. Ndugu, chukua jiwe. Chukua jiwe dogo tu. Kubwa kubwa kidogo, ili liweze kuonekana na video hapa. Yes. Umeona ile jiwe? Umeona hii? Wanasayansi wana prove pasipo shaka yote. Kuna kitu kinaitwa gravitation force. Sawa, nguvu ya mvutano ya ulimwengu, ya dunia. Kwamba ukiruka kwenda juu lazima utarudi wapi? Chini. Ukirusha jiwe hivi, umeona? Jiwe haliendi kwenda mbele, juu, linarudi wapi? Kwa nini inaenda chini? Kuna kitu kinaitwa nguvu ya mvutano wa dunia, ambayo ni nguvu ya mvutano wa kimaumbile, lakini unatabiri mambo ya rohoni. Dhambi ni nguvu ya mvutano itakayokupeleka wapi? Shimoni. Narudia tena, kila mtenda dhambi mshikilia mifumo na fashenia za ulimwengu na taratibu na mienendo ya dunia hii, na kueleza hivi, wewe ni jiwe, lazima utakwenda wapi? Chini. Lakini yeyote atakayepokea ujumbe wa Yesu akatubu dhambi akaishi maisha matakatifu, anaondolewa mawe, bali anafungiwa kifaa maalum. Yesu atakapokuja utakwenda.
Amen.
Nisikilizeni vizuri, utafanya nini? Utakwenda. Utakwenda tena kwa urahisi kabisa, utakwenda. Lakini nakueleza, shikilia dhambi, shikilia mifumo ya ulimwengu.
Hapa nawaonya wahubiri wa Injili na waonya wateule wote duniani na wote ambao wanatumainia unyakuo wa Yesu. Injili haijawahi kuhubiri ujinga. Injili ni eneo pekee linalowafanya watu wa ulimwengu kugeuka na kubadilisha maisha yao. Umeelewa vizuri hapo? Yes. Injili haijawahi kuwa ya kijinga hata wakati wote. Injili haijawahi kuwa injili ya kufilisi wala kuiba watu, kuiba mali za watu wala kuua. Umeelewa vizuri? Injili wakati wote iliwaonya watu watubu dhambi ili watu waweze kugeuka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mojawapo ya siku hizi Yesu ataachilia ujumbe, na lazima ujumbe wetu. Sasa hapa nataka nilete kitu kingine hapa ili watu waweze kulipata. Waebrania wamerudi nchini mwao. Makao makuu ya Israeli yako wapi? Yerusalemu. Hivi tunavyoongea yako wapi? Chini Yerusalemu. Sasa kwa sababu yako nchini Yerusalemu, ujumbe wa siku za mwisho ni lazima uumane na mchoro ulikotokea. Musa alipoanza michoro yake mpaka ufalme unatanga wa Daudi, kutoka Musa kuja mpaka Daudi na bendera kupandishwa mjini Yerusalemu. Kanisa la watu wa mataifa, ili unyakuliwe, mhubiri yoyote, uwe mtume, uwe mwalimu, uwe mwinjilisti, uwe nabii, uwe mchungaji, uwe mwamini yoyote wa injili ya Yesu, lazima maisha yako na mwenendo na tabia yarudi kwenye michoro. Ndio maana Yesu amewarudisha ile taifa pale kuonyesha anwani ya ufalme. Kanisa la siku ya mwisho lazima turejee, sio kwenda kuiji Yerusalemu. Umenipata vizuri hapa?
Amen.
Ni kurudi kwa njia ya ujumbe, kurudi katika michoro ya mitume na manabii ili tuweze kuondoka bila shaka yote. Wote mnanielewa?
Amen.
Bila hivyo huwezi kuondoka, utabaki. Nina ushahidi huo, utabaki bila shaka. Sasa fungua, Paulo alieleza vibaya. Fungua kitabu cha Efeso. Efeso sura ya 2 mstari wa 20. Hebu tusomee kidogo. Ama wengi huwa wanatumia maandiko haya vibaya. Sawa? Efeso sura ya 2 mstari wa 20. Hebu tusomee ndugu yetu.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na nini? Efeso sura ya 2 mstari wa 20. Neno hili linatakiwa litimie katika injili ya siku za mwisho. Ni lazima turudi kwenye mchoro. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Paulo hawezi kuwa msingi wa kanisa wateule, wala Petro. Msingi wa kanisa ni Yesu. Paulo wakati anaandika katika kodi ya maumbo, akifunua mambo ya rohoni, akijua watu wa rohoni watayatambua maandiko na namna siri yake ilivyo. Mmejengwa juu ya mchoro wa nabii wa Agano la Kale kuja katika ufunuo wa roho wa Agano Jipya wa mitume. Kwamba maana yake Paulo anarejea, yeyote atakayetokea lazima arudi kwenye mchoro wa manabii na kuja katika ufunuo nini? Ufunuo wa roho wa mitume wa Kiebrania, ili kuleta tafsiri moja isiyo na itilafu yoyote katika kanisa. Ndio mnaelewa? Ndio maana Paulo anaeleza pasipo shaka. Fungua Galatia sura ya kwanza mstari wa 8 na 9. Paulo anarejea mambo haya. Moja kati ya mambo mashuhuri kabisa katika kanisa. Sasa leo wahubiri wengi wanasema mitume na manabii, sasa sisi ndio msingi wa kanisa. Nani aliyokuambia wewe mwanadamu unaokufa kesho? Yuko mwamba mmoja tu ambaye yeye alikufa hapo siku ya tatu akafufuka. Wengine wote tunasubiri yeye afanye mwelebarazi ili tuweze kuokolewa na Yesu. Yeye ndiyo mwamba wa kanisa. Yeye ndiyo ufunuo wa kanisa. Paulo wakati anarejea mambo haya anawaeleza ile michoro iliyotumiwa na manabii kutoka kwenye Agano la Kale na zile siri za maumbo kuja katika ufunuo wa Roho uliofunuliwa na mitume 12 wa Kiebrania, kuleta mahesabu yale yale ya ukombozi wa mwanadamu pasipo kuongeza chochote wala kupunguza. Fungua hiyo Galatia 1:8 na 9, hebu tusomee.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri na alaaniwe.
Ikiwa ni sisi au malaika kutoka wapi? Neno malaika kibibilia ni mjumbe au mtu yeyote atakayetokea katika zama zozote. Kumbuka Paulo anaandika waraka huu, umeelewa? Umeelewa? Karne ya kwanza. Umeelewa? Akitokea mtu yeyote asipoihubiri injili hii sisi tulioiweka, na alaaniwe. Neno laana kibibilia maana yake ni kutengwa, na kutengwa, sehemu pekee ya kutengwa kwa watenda dhambi na waharibifu wa tabia na mienendo ya Mungu ni eneo ni moja tu, ni kuzimu. Baada ya hapo ni jehanamu ya moto. Ni jehanamu ya moto bila shaka. Umeelewa wateule? Kwa hiyo anaeleza pasipo shaka yote Paulo katika Ufunuo wa Roho, mmejengwa juu ya misingi ya michoro ya manabii ya Agano la Kale, kuleta katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya, kupata tafsiri moja isiyo na shaka yoyote, ili kupata mzania unaofanana kutoka kwenye jiwe kuja kwenye nini? Kwenye kipimo halisi. Wateule mnaelewa? Agano la Kale ni jiwe, Agano Jipya ni uzani unaotakiwa upime sawasawa na kipimo. Huwezi kuja na jambo lako leo. Ukija na jambo lako utatupa kuzimu, utakwenda jehanamu ya moto. Wateule mnaelewa vizuri? Kwa hiyo unaona pasipo shaka yote kwamba tunaeleza yale ambayo Mungu aliyozungumza tokea zamani. Leo mojawapo ya siku hizi yatafunuliwa kabla ya kuja kwa Yesu. Rudi ile Yeremia 51 45 mpaka 48 ili tuweze kulipata katika mahesabu. Ndio ndugu yangu.
Enyi watu wangu, tokeni katikati yake, mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana, kila mmoja wenu. Wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari itakayosikiwa katika nchi, maana habari itakuja mwaka mmoja na baadaye mwaka wa pili. Habari itakuja na udhalimu katika nchi, mwenye kutawala akishindana na mwenye kutawala.
Mwenye kutawala, ugomvi unaoona leo Ulaya, sawa eh? Mwenye kutawala atashindana na nani? Mwenye kutawala. Pale kilichopo ni mfalme wa kaskazini anagombana na mfalme wa kusini. Ni mambo yalitabiriwa na manabii kuelekea siku za mwisho. Habari itasikika mwaka mmoja, Branham alieleza. Itasikika na mwaka wa pili katika karne ya 20 kuja karne ya 21. Endelea ndugu yangu.
Basi angalia, siku zitakuja ambazo katika siku hizo nitafanya hukumu juu ya sanamu za Babeli,
Sanamu za mfalme wa kusini na fundisho la miungu watatu Biblia ilitaja, sawa, miaka 2700 iliyopita. Leo yanatimia ulimwenguni na hakika yatatimia katika karne hii bila shaka yote. Ndio.
na nchi yake yote itatahayarika, na watu wake wote waliouawa wataanguka katikati yake. Ndipo mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo vitaimba kwa furaha juu ya Babeli, kwa maana watu waangamizao watamjia kutoka kaskazini, asema Bwana.
Watatokea wapi? Kaskazini, Urusi. Nenda Danieli 11, Russia ile pale. Kwani hamuioni ile? Hamuoni mgogoro ule? Ni biblical, ilitajwa na manabii kabla hujatokea. Bwana alinifunulia mwaka 2001, amini 2021 jambo hili ambalo leo nahubiri hapa. Umeelewa? Wakati huo Russia haijainuka bado. Kwa hiyo ninaelewa ninachokieleza. Ni biblical prophecy, ni unabii wa kibiblia. Ama hauna namna yoyote, na ndivyo utakavyokuwa kuelekea mojawapo siku hizo mwisho. Wateule mnapata vizuri? Mmeelewa? Habari itasikika mwaka mmoja katika karne 20 kuendea mwaka mwingine. Tarishi mmoja atatoka, atapiga mbio. William R. Branham ELIYA awamu ya 4, ELIYA awamu ya 5, naye atatoka. Atasema kitu hicho hicho hicho, akiwaonya wateule, tokeni kwake enyi watu wangu. Kwa nini? Ameleta mafundisho ambayo Mungu hakuwahi kuhubiri. Manabii na mitume wa Kiebrania hawakuwahi kusema wakati wote. Wateule mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri hapo? Sasa tunarejea kwenye hii nyakati ya saba kwamba lazima hiyo na vipindi vidogo. Tuangalie maandiko mengine. Fungua Danieli sura 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Hebu tusomee ndugu yetu.
Nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati tena.
Hapo hapo panatosha. Jambo Danieli sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Inaonekana mmoja amesimama juu ya maji kwenye ng'ambo ya mto huu, ukingo mto huu na ukingo huu. Ukingo huu amesimama mtu malaika, na huku amesimama nini? Malaika. Alafu mmoja aliye mfano wa mwana wa Adamu akasimama katikati ya maji. Umeelewa vizuri? Amesimama juu ya nini? Juu ya maji. Na Yesu alipokuja alitembea juu ya nini? Ya maji. Rudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Roho ya Mungu ikatulia juu ya nini? Ya maji. Utamwona Yesu yule yule aliyefanya yote katika mahesabu. Unaelewa vizuri. Na bado kwenye Agano la Kale Yesu alikaa juu ya nini? Juu ya maji. Hivi mnafahamu hiyo? Wateule, twende taratibu hapa ili muweze kulipata. Musa alijenga hema pale jangwani. Sawa eh? Alipojenga lile hema, aliweka beramu ya mashariki makabila matatu. Beramu ya kusini akaweka makabila mangapi? Matatu. Beramu ya magharibi makabila mangapi? Matatu. Na kaskazini akaweka makabila mangapi? Matatu. Hapa aliweka Yuda, Isakari na Zabuloni. Hapa akaweka Reubeni, Simeoni na Gadi. Hapa akaweka Efraim, Manase na Benjamin. Hapa akaweka Dani, Naftali na Aseri. Nguzo ya moto ilikuwa inatembea wapi wateule? Ilikuwa inatembea hapa juu. Haya ilikuwa ni mfano maji. Maji ni watu, umati wa watu. Yesu akafanya kitu kile kile, akiwaonyesha mimi ndiye yule ambaye anaonekana na Musa. Musa anamwambia jamani, huyo hapo mwanzo alikuwa juu ya vilindi vya nini? Vilindi vya maji ni hivi. Mmepata hivi? Vilindi vikuu vya wateule ni hivi. Bwana akatembea juu ya nguzo ya moto. Ndio huyo anaonekana na Danieli kakaa katikati juu ya maji, juu ya vilindi vya maji, katulia, mwamba wa shauri Yesu. Alafu akaapa juu akasema kutakuwa na wakati na nyakati ngapi? Mbili na nusu wakati. Mambo haya yatakapotokea, Mungu atakapovunja siri zake zote. Danieli anaona tukio hilo. Mwamba mashuhuri Yesu akifanya ufunuzi mambo yake kuelekea siku za mwisho, ambao Danieli sura 12 mstari wa 7 mpaka wa 10, wakati Yesu anaapa ile huduma, mpeleke kwenye Ufunuo sura ya 10, anafanya kitu kile kile. Yohana anaona katika Ufunuo, anamuona mwamba na anaapa Yesu mashuhuri, Mungu yule yule wa zama zote. Kwa hiyo Danieli 12 anasema akaapa, ukatajwa wakati, sawa eh? Ni wa mwisho. Wakati wa nini? Wa mwisho. Alafu nyakati ngapi? Nyakati mbili. Kwenye wakati wa saa, nyakati ya saba ya kanisa kutakuwa na kipindi kidogo cha Eliya awamu ya 4 na kipindi kidogo cha Eliya awamu ya ngapi? Ndio maana William Marrion Branham huduma yake ilidumu muda wa miaka 33 tu. Eliya awamu ya 5 huduma yake itadumu miaka mingapi? 33. Mungu aliniambia hiyo. Bwana aliniambia Eliya awamu ya 5 huduma yake itadumu miaka 33 tu duniani. Tokea dunia watakapoanza kusikia tarumbeta ikilia, huduma yake itadumu miaka 33. Sasa ukichukua Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5 ukijumlisha utapata miaka mingapi? 66. Na miaka 66 ndio namba hii, 66 ndio namba ya vitabu vya Biblia ya Kiebrania. Agano la Kale vitabu 39, Agano Jipya vitabu 27. Ukijumlisha unapata ngapi? 39 kujumlisha 27. 9 na 7 utapata ngapi? 16. 3 na 2 utapata ngapi? 5. Na 5 na 1 ngapi? Utapata vitabu ngapi? Ndio hii hesabu hii. Na hii 66 ndio ile Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2. Ndio kile kitabu kidogo kitakachofunuliwa, ambacho hicho kitabu kitajengwa ndani ya, yani ufunuo wake utazaliwa ndani ya vitabu 66 vya Biblia, kumaliza siri zote kabla ya kuja kwa Yesu. Na ukichukua 66 ukijumlisha hapa katikati 6 na 6 utapata ngapi? 12. Na 12 ndio namba ya taifa la Israeli.
Ndio maana lazima Israeli warudi nchini mwao siku za mwisho, kuleta hesabu ile ile ya taifa la Israeli, ili kanisa lifanye tuweze kuondoka wateule. Wengine wanafanya masiara leo, wanatetea mifumo ya dini na madhehebu, wanafanya masiara na waeleza ulimwengu huu umefika mwisho, ulimwengu huu umefika mwisho. Moja siku hizi kanisa litaondoka. Naeleza hii, moja siku hizi za mwisho kanisa la Yesu litaondoka duniani. Ndio maana haya yote yanaletwa ili watu watubu dhambi wageuke. Sio mambo tena ya kulea dhambi, ya kutetea dhambi na mifumo ya dhambi ya ulimwengu. Ni saa ya kubadilika, sio saa ya umaarufu tena. Bwana aliniambia, akaniambia hata namna ya utawala wa ulimwengu hautakuwa utawala wa miaka ya karne 20 kushuka chini. Kunaenda kutokea mabadiliko makubwa ya kisiasa duniani. Sio tena ya kushikilia mifumo ya ulimwengu, yamefika mwisho. Jesus is nearby to come. Ndio maana nawaambia mabadiliko ambayo yanayotokea watu hawakujiandaa, hawakuyajua, lakini Mungu aliyaficha kabla ya kuja kwa Yesu. Yatafunuliwa bila shaka yote kuelekea moja wapo siku hizi. Kwa unaona Danieli anaona kitu kile kile kile. Yesu anaapa kwamba haya yatatokea katika siku za mwisho. Na ukisoma Danieli 12 kuanzia sura kwa mstari wa kwanza, Yesu anaeleza wazi kabisa. Anaambia maarifa ya wanadamu yataongezeka, wengi watajikwaa, wengi wataanzisha dini na madhehebu, watajikwaa na maanguko ya falsafa ya ulimwengu. Lakini mambo haya yafiche mpaka wakati wa mwisho, ndiko nitakapoyafunua kabla ya kuja kwangu, ili wateule wajue siri za Mungu kabla ya unyakuo wa kanisa. Je, wewe mnaelewa vizuri? Fungua pia kitabu cha Ufunuo, ndugu. Fungua kitabu cha Ufunuo uone hii pia, Ufunuo sura ya 12 anza mstari wa 13 na 14 hivi tuweze kulipata pia hiyo.
Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimdhihaki mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati.
Sikia hapo. Hapa sasa pana siri nzito sana kwa mujibu wa Biblia. Na ukisoma Ufunuo sura 12, wahubiri wengi wanazungumzia lile joka, anasema Ibilisi aliwahi kuwa mbinguni, baadaye akatupwa duniani. Bwana aliniambia pana siri ilifichwa tangu zamani, itafunuliwa mojawapo siku hizi. Umeelewa vizuri? Kinachozungumzwa pale, Mungu azungumzie habari hiyo, ni tukio lingine tofauti kabisa ambalo leo litatokea hilo joka duniani bila shaka. Linatokea. Na hilo joka ni Russia, na wapa hiyo ni Urusi. Daniel Ufunuo sura 12 ni Russia itainuka kuelekea siku za mwisho. Sio ujumbe wake, lakini nimekupa hii ili ujue. Wanatheolojia wanachukua lile, wanaenda wanachukua pia na Ezekieli sura 28, wanajenga hoja zao za udanganyifu. Elewa vizuri. Moja wapo siku hizi watafunuliwa na udanganyifu waliowahi kutangulia kudanganya. Sasa anasema kabisa kwamba yule mwanamke anayetajwa ni Israeli ya sasa, ambayo ndiyo hii ilyorudi, ndiyo ilitabiriwa kwenye Ufunuo sura 12. Russia itainuka, lazima Israeli na yenyewe irudi ili mahesabu ya maandiko yatimie. Umeelewa vizuri? Siendi huko ndani, lakini nataka nikupe hiyo picha. Sasa yule mwanamke, maandiko yanasema hivi, kwanza alipewa kuishi, sawa? Umeelewa vizuri? Kwanza kulikuwa na mwisho, sawa? Alafu nyakati ngapi? Kulikuwa na nyakati na nini? Nusu wakati. Biblia inataja hiyo pasipo shaka yote. Mwisho, bwana. Rudia tena kwa hivyo tusome hiyo Ufunuo sura ya 12 mstari wa 14, hebu nisome hapo.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, Ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati.
Sikia hapo. Alishwapo kwa wakati ni wa mwisho, ndio maana nimeuandika hapo. Sawa? Na nyakati ni ile ya saba ya kanisa. Israeli lazima warudi nchini mwao. Na nielewa vizuri ule.
Amen.
Kwa nini? Ukichukua Danieli sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10 inatajwa nyakati mbili. Kwa nini? Kwa Ufunuo sura ya 12 mstari wa 14 unachukua zile nyakati mbili ziveshe ndani ya nyakati ya Ufunuo sura ya 12 mstari wa 14, utagundua nyakati ya saba itakuwa na vipindi vingapi? Vidogo viwili vya kanisa. Umeelewa vizuri? Ni sawa sawa na Danieli sura 7 mstari wa 25. Kutakuwa na nyakati mbili ndani ya nyakati ya saba. Unachukua Danieli 25, I mean Danieli sura 7 mstari wa 25, jumlisha na Danieli sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10, alafu ipeleke iveshe ndani ya Ufunuo sura ya 12 mstari wa 14. Utagundua kwamba wakati ni wa mwisho. Nyakati ya saba yenye vipindi vingapi? Vidogo viwili. Na nusu wakati ni kipindi cha dhiki kuu, miaka 3 na miezi 6. Kwa sababu dhiki kuu hii ilipaswa hiyo miaka 7 kwa msema teule. Hiyo miaka 7 Yesu aliipunguza, mlipata vizuri, kwa ajili ya Waebrania. Kwa sababu hiki kipindi hiki cha nusu wakati, hiki ni kipindi ambacho Israeli wataokolewa kama taifa, sawa sawa na Ufunuo sura 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Ufunuo sura 14 mstari wa kwanza. Wataokolewa 144,000 kama taifa. Na lazima wao wakiwa kule ndani ya taifa, upande wa mataifa utakuwa ni dhiki kuu. Kwa nini kanisa litakuwa limekwisha ondoka kwa upande wa mataifa? Ambayo ninaombana na waeleza pasipo shaka yote. Moja wapo siku hizi Yesu atainua kanisa lake litaondoka duniani, ili dhiki kuu ianze kuanza duniani. Na dhiki kuu iko mlangoni, wateule nawaambia. Dalili zote zinaonyesha ulimwengu huu tayari dhiki kuu iko wapi? Iko mlangoni. Yesu anarudi kunyakua kanisa. Tunaona pasipo shaka yote. Ufunuo 12 inazungumza tukio lile lile. Unaona lile joka ni Russia. Yule mwanamke ni Israeli ya sasa. Israeli hii iliyotokea sasa hivi ilitabiriwa na manabii kwamba ingerudi na itapewa mabawa mawili. Siku nitakapoeleza ujumbe wa Urusi hapa tutakuja kucheza na Ufunuo sura ngapi? 12, Ufunuo 17, Danieli sura 7. Tutaunganisha yote na mahesabu yake. Afu mtaona maandiko yote yanakubaliana mwanzo mpaka mwisho kwamba Russia lazima inuke kuelekea siku ya mwisho. Bwana aliniambia joka ni Russia, niliificha. Na huyu joka lazima alambe. Ndio maana nawaonya makanisa ulimwengu. Urusi itafanya vitu ambavyo ulimwengu huu haukuwahi kuviona. Danieli 11 anasema Urusi itainuka na Mungu mgeni. Leo inaonekana pale kama taifa fulani takatifu huyu, umepata vizuri. Lakini hawaelewi nyuma ya pazia kuna nini. Ngoja Urusi kamate dunia. Ulimwengu huu mtaelewa. Endeleeni kushika mifumo ya ulimwengu, mtaelewa kitakachoenda kutokea. Moja hapo siku hizi kabla Yesu hajarudi. Na Yesu aliniambia, ninainua Urusi kuondoa kiburi cha wakao juu ya nchi kwa sababu ya udanganyifu. Sasa anamuinua shetani sasa, ambaye hajui dini yote. Wana dini ya Orthodox iko kule, lakini ni ya maigizo. Sasa subiri wakamate dunia, mtaelewa. Mtaelewa mchezo utakaoendelea ulimwenguni kabla ya kuja kwa Yesu. Watakaolishika neno la Yesu ndio watasalimika. Watakaosikia ujumbe wa saa watasalimika. Wasiosikia ujumbe na kueleza kuna mapinduzi makubwa yanaenda kutokea kwenye mifumo ya dini na madhehebu, na tayari wameshaandaliwa mifumo ili Russia iyatumie mifumo hiyo baada ya kushinda kuikamata dunia. Watu wanafanya masiara sana leo, hawaelewi kinachokuja kuitokea ulimwengu kabla ya kuja kwa Yesu. Ni kilio na kusaga meno. Daniel anazungumza, Daniel sura 11. Urusi atainuka mfalme wa kaskazini, atakuja na Mungu mgeni ambao baba zake hawakumjua. Watakuja na Mungu aliniambia Moscow. Leo hii ndio naeleza makao makuu ya shetani sasa hivi yako Moscow. Shetani alishahamisha makao yake kutoka kwenye dola ya Roma.
Sasa makao makuu yake yako Moscow. Hamtanielewa leo, subirini muone. Yesu amempa shetani kiburi hicho ili awakomeshe wakao juu ya nchi, kwa sababu wamekataa ujumbe wa kweli wa Yesu, wameshikilia mapotofu ya ulimwengu. Na Biblia inasema kwa sababu walikataa neno la kweli la Mungu, Mungu akatuma nguvu ya upotevu ili wapate kuamini uongo. Ulimwengu huu watu watatekwa na mifumo iliyoandaliwa na wanadamu wenyewe. Itawateka kama kondo ya maji wakati wa gharika, itawateka na kuwapeleka kwenye makorongo, na bila shaka yote wataelekea kuzimu kabla kuja kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu watu wameshikilia ulimwengu. Yesu sasa anaachilia. Ndio maana anaonya watu wa mataifa, anaonya ujumbe wa siku za mwisho. Mnaonyeshwa mahesabu namna manabii walitabiri na namna mmeona ameonyeshwa Urusi inainuka ile pale. Eliya wa 500 atasimama. Bila shaka Israeli wamerudi nchini mwao, na tayari tangazo la uwepo wa taifa wa ufalme wa Yesu umetangazwa mjini Yerusalemu. Yote mnayoona yote kiendelea. Kwa nini? Siku za mwisho Yesu anarudi. Sio zama tena za kushikilia mifumo ya ulimwengu wateule. Hii mifumo unayoiona hii, watu wataikimbia. Makasisi watakimbia mifumo hii kuelekea siku hizi za mwisho, pale ambako Urusi itakapoishinda kuikamata dunia. Na sasa hivi Urusi, mfalme wa kusini, anamiliki 1/3 ya dunia. Urusi mfalme wa kaskazini anamiliki moja ya ngapi? Sasa imebakia 1/3 inatakiwa imilikiwe na Urusi, ili Urusi ashike 2 ya ngapi? Au na nguvu ya dunia. Na tukio hili litatokea, na waeleze hilo kweli. Russia itashika kipengele kidogo kilichobakia, ili awe na 2 ya 3, awe na theluthi ya theluthi mbili katika dunia. Ndio maana nawaeleza moja wapo siku hizi. Ndio maana unaona kuna mgogoro mkubwa wa kisiasa na kiuchumi kati ya Urusi wakiwa na mshirika wake China na mataifa ya Ulaya ya Magharibi kuigombea Afrika. Afrika ni theluthi moja inagombaniwa. Na Mungu akaniambia moja wapo siku hizi Urusi itaiteka Afrika kwa mifumo ya kiuchumi na mifumo ya kisiasa, ili Urusi ashike 2 ya 3 ya dunia. Na hapo ndiko atakapotangaza kwamba yeye ni nani? Mfalme, na kushinda njia zote za kijasusi na za kijeshi. Hapo ndiko ulimwengu watamuelewa Yesu, kwamba Yesu aliwahi kusema, na hakika itatokea kuelekea moja ya siku hizo mwisho. Sio saa ya masiala tena. Mnaposikia jumbe ngumu Yesu anaziachilia, ni saa ya kuchukua na kwenda kumtafuta Yesu wa kweli, ili ujue kwamba kuna kitu kinakuja kutokea duniani. Yesu anarudi. Na Bwana aliniambia Urusi anainua ili kuondoa kiburi cha wakao juu ya nchi, kwa sababu walimkataa Yesu na walimkataa tokea mwanzo. Wakati wa Martin na Columba watu walikataa injili ya Yesu, wakaunda mifumo ya kimadhehebu na dini. Mungu akamtuma Martin Luther, wakakataa. Mungu akamtuma John Wesley, wakakataa. Mungu amemtuma Branham, wamekataa. Leo Elia awamu ya 5 watakataa. Sasa Mungu anachofanya, anawatia mikononi mwa Ibilisi, alafu ataelewa mchezo wake kuelekea moja wapo siku za mwisho. Makao makuu ya Ibilisi sasa hivi duniani yako Moscow, na ile rekodi hii inakuwa kwenye rekodi. Makao makuu ya shetani sasa hivi yako mjini Moscow. Intelligence wote wa Ibilisi duniani sitawataja kwa jina. Umeelewa? Shetani ana intelligence wake, watu wake wa usalama, wana maarifa ya unajimu, wengine ni wahubiri, wengine wamejiingiza ndani ya siasa, wengine wako ndani ya mahospitalini, wengine wako kwenye kila sekta. Intelligence wa kuzimu. Saa hii oda imetoka makao makuu yako Moscow. Ndio maana lazima maanguko yatatokea Ulaya Magharibi ili maandiko yapate kutimia. Ndio maana nawaeleza vitu ambavyo huwezi kuvijua katika akili ya mwanadamu, lazima iwe imefunuliwa na Bwana. Oda imekwisha toka Moscow, ndio makao makuu ya Ibilisi, ili maandiko yapate kutimia kuelekea siku za mwisho. Watu wanafanya masiala leo, hawataelewa. Saa inakuja, saa inakuja, kilio na kusaga meno kinakuja ulimwenguni kabla hujakuwa kanisa.
Kabla ya kunyakuliwa kwa kanisa, nuru na giza vitajulikana kabisa. Leo tunahubiri Injili, wahubiri wengine watatengeneza mikakati ya kutushughulikia. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ya nguvu ya fedha walizonazo, kwa sababu ya nguvu walionayo ndani ya ushawishi wa mifumo ya serikali mahali kokote duniani. Lakini nawaeleza watamaliza hiyo kazi. Saa inakuja wataelewa ulimwengu huu kwamba Yesu ndiye aliyeumba. Wataelewa dunia hii iliumbwa na Yesu tokea pale mwanzo. Wacha wafanye wamalize. Yesu atakuja kuwajibu. Itatokea watakimbia majoho yao. Nawaeleza hiyo kweli, watakimbia majoho yao. Yesu aliniambia watayavua majoho yao. Urusi inainuka, ni hatari hata kwa kanisa pia. Joka mkali litainuka kuliko siku za mwisho. Mungu analiita joka, na pia naona analiita joka kwenye karne ya kwanza mwaka wa 96 kwenda 98, anachungulia anaona joka. Ndio maana ukisoma Danieli, ukisoma Ufunuo sura 12, anasema yule joka yule anakuja mwishoni mwa nyakati, yule mwanamke yule, Israeli ya mwisho ile pale. Leo inatokea Israeli wamerudi, Urusi ile pale inainuka. Kanisa, kuna mazingira tutaenda kupitia. Lazima ushike ujumbe wa Yesu, kwa sababu kuna mambo yanaenda kutokea duniani. Dunia haikujiandaa. Ndio maana Yesu akatuma ELIYA
Awamu ya 5 kuja kuthibitisha mambo haya. Bwana awabariki. Mungu awabariki.
Tunamshukuru Bwana.